On the beat.
Kusema leo umeniguza roho, hata sikae na examenibo. Basi toto shika hizi mado, siku hizi nimegrow ugala biligo. Najidai dai mimi na wewe, sitakuacha nyuma tukigo. Kama ni bizi tutapiga mo, kama ni fisi watupeko.
Thank you. Mpendwa mtazamaji, karibu sana kwa Frying Pan Show.
Kabisa.
Na kama kawaida naitwa The Lost Maasai Papa Tapangeke Man Mandevu eke kama sina mnavyo si mimi ningekuwa nimeshawaeleza.
Wa kwangu unaniita Marango Kizito Macho, ukiniita Marash bado ndaitika.
Unajua Marango, nilikuwa na imagine vile naweza kukuona kwa jeneza na suti. Na leo nimekuona na suti mpaka nikaona kumbe unang'ara.
Kweli kweli unanitakia mabaya. Wanasema mwanaume anakufikiria mabaya kabisa.
Ni najua sometimes ni kuangalia tu, ni kuangalia tu.
Ah.
Anyway, Marango, leo tuko na mheshimiwa.
Ehe. Mhm.
Mheshimiwa Osili Kasheusheu.
Kabisa. Yes.
Mheshimiwa tulikuwa tumemtafuta jana, tumemtafuta tujamuona.
Mhm. Alikuwa shughuli za kawaida.
Shughuli hapa na kawaida.
Mhm.
Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Hey, hii ni Frying Pan na mimi najua wewe ni mtu uko busy, so we'll go haraka haraka kwa maswali haraka haraka tumalize, nadhani kila mtu aende shughuli zake.
Kabisa. Mhm. Na pia ni mheshimiwa machachari, vitu mingi zimefanyika kuanzia mwanzo mwanzo tangu tuanze, wakaanza KANU freshi, wakaanza KANU mupya, wakakuja kwa mbwembwe, wakakuja kwa mbwembwe kabisa, akaambia Kachapini you must go, na ni kweli akaenda.
Je. Hey, hey. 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 Akaenda.
Akaenda.
Wakakuja kama ushirikiano, si kama tunaelewana, wakakuja with full, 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 full force.
Hey, hey. Ni kweli. Full full force.
Na Kachapini kweli akaenda.
Kabisa. Na alienda.
Nini ilifanyika kwa Jogoo Fresh?
Jogoo Fresh iko sawa.
Ehe.
Ehe.
Jogoo Fresh ilianza hata na Kachapin 2013.
Mhm.
Yaani ilikuwa KANU.
Mhm.
Tukaenda naye tukabaki, wakati Kachapin alienda, sisi tukabaki, tukaibadilisha, tukasema ni KANU Fresh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Kabisa.
Tukakuja, tukapeleka vizuri vizuri vizuri, tukaunda serikali ya kaunti.
Mhm. Mhm.
Ehe.
Mhm.
Kila mtu akakaa mahali akakaa, Senator Poghisio akawa senator.
Mhm. Mhm.
Bahati mbaya speaker alikuwa women rep akawa speaker.
Mhm.
Mimi naye nilikuwa hustler ya natafuta tu kujipanga, nikapanga, nikapangika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
So tumeenda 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 tumeenda, na sisi unajua tukikuja
Mhm. Njo.
Mhm.
tulisema tunataka kubadilishia watu wa West Pokot nini maisha,
Njo. Maisha.
Ehe.
vile maendeleo Kachapin alikuwa anafanya,
Mhm.
Mhm.
tuliona labda yake ni tofauti.
Mhm.
Na unajua sisi timu yetu ilikuwa inaongozwa na Professor Lonyangapuo.
Mseme. Mhm. It is true.
Mhm.
So ile idea alikuwa anatuelezea agenda yake.
Mhm.
Mhm.
Unajua leo ukitaka kiti lazima
Kabisa.
Ehe.
uite wazee uambie.
Yes.
Ehe.
So alipotuita akatuelezea,
Mm.
Kabisa.
akamwambia mimi nataka nikuwe governor, nataka nifanye hii na hii na hii.
1, 2, 3, let's go.
Ehe.
Akasema nataka ni kwa at least tukuwe na university West Pokot,
Eh?
Yeah, ndio kweli.
at least tukuwe na hospitali mzuri.
Ehe.
Alisema Kapenguria referral itajengwa vizuri.
Nzuri kabisa.
Kabisa.
Akasema basari itakuwa kila mahali.
Kabisa.
Kabisa.
Akasema mbegu itakuwa kila mahali.
Ukweli?
Akasema ng'ombe kila mtu atapata.
Mhm.
Lakini ilifika mahali sasa, mahali tumefikia sahi ndio unaona kila mtu amekaa kona yake, sababu ile university ulikuwa nataka hakuna.
Mm. Ndio hivyo. Hakuna.
Tukasikia sijui ni Kisii,
Mhm.
Ehe.
sijui ikaendaje,
Yes.
Mhm.
sasa imezama.
Mhm.
Okay.
Ile ng'ombe walikuwa wanasema kila mtu atapata, sasa imekuwa ni mtu mmoja.
Mhm. Ehe.
Yaani ng'ombe moja mtu anapewa, lakini kwa kitabu inaandikwa ni watu watano wamepewa ng'ombe.
Mhm. Watopewa.
Okay.
So tukaona hapana, hii si ile mambo yetu.
Ukaona? Because unajua tumeangalia, sisi ni watu tunafunguka kwa mtandao mheshimiwa.
Na tunaangalia kabisa.
Tunaangalia ni nini tunaweza pika.
Ehe.
Kwa sababu tumekuita hapa, ndio wewe ni spana namba 17.
Ehe. Hivyo.
Kwa serikali ulikuwa unakasa.
Yes.
Yes.
Lakini saa hizi wewe namba 17 kwa serikali bado unakuasua.
Unakasua. Unakasua.
Hapo ndio tunataka tujue mheshimiwa.
Unakwasua. Unakwasua. Mheshimiwa, pale kwa manifesto,
Ilikuwaje?
Unajua,
Mm.
kwa manifesto mheshimiwa,
Njoo.
yes.
mlituambia ndege itakuwa inapiga ikipeleka wagonjwa wapi?
Ikipeleka dawa. Eh.
Hospitali. Mkatuambia wanafunzi wote watakuwa napewa maziwa.
Mm. Mm.
Maziwa bado ng'ombe haijakamuliwa ama ni nini?
Ama ni nini?
Unajua
Njoo.
sisi wengine kwa gari tulikuwa tunapanga viketi vile inakaa, lakini kuna driver.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Ah, ni kweli.
Na driver alikuwa ametuonyesha barabara ile yanaenda,
Mhm.
Mhm.
na alikuwa ametuonyesha ile so unajua tuko na license BCE mpaka kuelekea.
Yes. Mhm.
Ina eh.
Hasa hii license yake tukasema hii ni qualified driver.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
Kumbe ni ya River Road.
Okay.
Ah.
Sasa tukaenda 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 kufika mahali Poghisio kwanza akaona hapa vile inaelekea ni hatari.
Mhm. Kuna roundabout njia mingi.
Mhm.
Kama senator akaenda.
Riau.
Akakwenda.
Tukakaa kidogo kidogo, tukasonga tukasonga, speaker akaondoka.
Mhm. Akaona hii ni ngumu.
Mhm.
Ehe.
Mimi sasa bado niko kwa nyumba najaribu kuambia mzee hapa mambo inakaaje, najaribu kukasa na kasa.
Una kasa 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 eh. Mm.
Kidogo nikasikia deputy governor ameondoka.
Ameria ukaona hii imekuwa moto.
Amekwenda.
Eh.
Sasa tuliposonga mbele mimi nikaona hii nyumba inaanguka.
Mhm.
Na vile hii nyumba inaanguka ni ile promise na manifesto tulisema mambo ya maziwa bado
Mhm.
Mhm.
haijakuwa.
Mhm.
Ehe.
Kasema mambo ya uji ilikuja kidogo ikapotea.
Nikapotea. Mhm.
Ehe.
Tukasema mambo ya kujenga hospitali Kapenguria kubwa.
Mm.
Ay, governor akasema hata ameongea na Uhuru atakuja kulaunch kama president.
Njo. Mhm.
Ay, sasa huko Kapenguria ikawa hata ni gloves hakuna ni nini.
Hakuna.
Ay, nikaona hapa mambo ni ngumu.
Ni kweli. Mhm.
Sasa mimi naye nikaona vile nyumba iko naanguka. Amuta kwanza naye leader of majority akapotea.
Riau.
Mahadi kidogo akakata kona yake. Sasa mimi nikasema ba mimi kijana mdogo bwana.
Ah, wala mtabaki hapa peke yangu.
Mhm.
Nimetoka tu ndio najipanga najaribu kujilea na hii nyumba inataka kuanguka.
Mpaka na mzee. Mhm.
Afadhali niwache hii nyumba ianguke na wazee, alafu mimi nitaelezea vile hii nyumba ilianguka na iliua watu wangapi.
Mtala vile ile kwa.
Okay.
Wacha mimi nauliza Mheshimiwa Waziri.
Yes.
Hakuna mtu mahali huko nje, especially West Pokot, because unajua si kila mtu anaelewa situation yenye huko.
Mhm.
Because kila mtu ako na situation yake huko nje.
Kabisa.
Hakuna mtu amekwambia ah, yenyewe Waziri, wewe unaruka mzee sahi na ni mzee ndiye amekusaidia. Oh, sijui mzee ndiye alikuleta mpaka penye huko. Kwa nini saa hizi unamwachilia? Walitaka ukufe na yeye, ukwame Waziri akienda kwa matope ncho.
Akianguka unaanguka na yeye.
Unajua sidhani kama mzee amenileta mpaka mahali nimefika, kwa sababu nasema hivi, huyu mzee ambaye ni Profesa Lonyangapuo,
Ncho. Mhm. Mhm.
Mhm.
Kabisa.
kabla anijue alipata na msupport.
Yeah.
Alipata nimeanza kukataa kupiga na nimepinga Kachapina ambaye ni baba yangu ako na mama yangu kwa nyumba.
Mhm.
Mhm.
Mimi nimeanza kumsupport, yeye naye akaona kuna jembe ya kazi hapa,
Hapa acha itumie.
Mhm.
akasema sasa, akaanza kunitafuta, tukakaa chini tukaongea,
Wacha itumie. Mhm.
Kabisa.
akasema nimependezwa na kazi yako, kuja tufanye kazi pamoja
Njo,
Okay.
hivyo.
njo.
Na nyinyi mnajua mimi nimefanya maandamano mingi,
Kabisa.
Ah, kweli umefanya.
nili raise vitu mingi wakati ya serikali ya Kachapina. Si ati nilikuwa tu nyumbani ati nikachukuliwa hivi na kupewa kiti.
Ati ukachukuliwa ati kama matope, chukua
Eh.
Hapana.
ingia hapa.
Eh.
Yaani ni kiti ilikuwa, lakini ilikuwa kupigania.
Bidii yako. Eh.
Ni kweli.
Mimi nilienda kotini mara 4 kwa sababu ya kupinga serikali ya kaunti na kutetea Lonyangapuo.
Mhm.
Mhm.
Nikastakiwa mara 4.
Mhm.
Hiyo ni kesi ambayo nilishinda against county government na county government officers.
Mhm.
Pia
Mhm.
nikawa nikifanya maandamano nyingi sana ya kumtetea, na vile vile nilitembea kama kampeni yake.
Njo, njo. Mhm.
Mhm.
Ile roadshow truck uliona, mimi ndio nilikuwa naongoza,
Mhm. Ndio alikuwa. Mhm.
Mhm.
mimi ndio nilikuwa nauza sera.
Mhm.
Tuliona kabisa.
So mimi
Usia tulipata tu.
Ah ah.
nilicheza kama mimi.
Mhm.
Kwa sababu kwa siasa hakuna kitu inakuja bure, you fight for it.
Ulicheza kama wewe. Ni kweli.
Kabisa.
So nilipigania na nikapata.
It's true. Mhm. Mhm.
Ehe.
Na si kupata kwa urahisi, kwa sababu hata hiyo ilienda ikakorogwa.
Njo. Mhm.
Mhm.
Vile nilikuwa nimesema nitawekwa first priority kwa list, nikawekwa nyuma.
Wakakuja wakakuweka bottom
Akakurusha huko.
Ni ile tu sasa, na sikulalamika, lakini
na hukulalamika.
Ukapokea.
kwa sababu mimi ni mtu ya Mungu na bahati ya mtu huwezi lalia, huwezi lalia na huwezi zuia, ikishamulika imemulika.
Mhm.
Kabisa.
Ukaamua kuchukua namna hiyo.
Marango, tulete mheshimiwa hapa.
Eh. Kabisa.
Mheshimiwa.
Yes.
Kuna story mingi mwenye anataka kujua kuhusu wewe na profesa akutafute.
Mhm.
Lakini ile tumekuleta hapa.
Mhm.
Mheshimiwa Boisho alijaribu kugusa mahali.
Yes.
Hivi kukawaka moto.
Akagusa akasema hospitali. Gari ile ilikuwa gari yake wakeka ikakuwa ya PA system.
Paka kabisa.
Sijui kama tunaelewana.
Wakiki akupika kelele.
Mheshimiwa Speaker alijaribu kidogo.
Eh. Ehe.
Next niliona Mheshimiwa Speaker ameenda kwa polisi akisema profesa amesema maisha yake iko
Maisha yake iko hatari.
Iko hatarini.
hatarini.
Na impeachments.
So ilikuwa na ikaanza kukua ni siasa, hii kitu ni siasa, uongo, hospitali yetu iko sawa.
Eh, siasa kabisa. Mhm.
Juzi ukaweka kuhusiana na hospitali.
Mhm.
Uliweka kuhusiana na hospitali.
Kwanza kabla Mheshimiwa Ozil hajaweka, Mheshimiwa Moroto
Yes. Kweli Mheshimiwa Moroto akajaribu.
akajaribu akasema yeye ni mlevi.
Nakumbuka akasema hivi, akasema yake pia, akasema nyinyi mmesema mimi ni mlevi, nyinyi ni malaya.
Yeah.
Nakumbuka ni ilikuwa ni yani ijakuwa ni vita yenye mtu ishai ikakuja ikaonekana straight forward. Lakini juzi umeweka kwenye Facebook wakasema hii hospitali ni mbaya, hakuna gloves, hakuna nini.
Kabisa. Ehe. Ehe. Hakuna painkillers.
Hakuna mtu alisema ati ni siasa.
Siasa. Ah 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 ah.
Unaelewa? Next kanya nilisikia juzi, niliona you are jumping mheshimiwa.
Committee.
You are jumping mheshimiwa nani, anaitwa nani?
Yo, Mheshimiwa Benja, you are jumping me.
Benja, you are jumping him every time. Ikaletwa komiti, wale wahusika wakaitwa maswali mkauliza, wakajibu, sijui ambulance iko wapi.
Singine
Okay, mheshimiwa ilikuwaje? Unajua na lazima utupatie siri.
mpaka mkutano ikakuja.
Mpaka ikaletwa mkutano. Tofauti na vile wengine walijaribu tu hivi.
Unajua mimi nikiingia kwa hii siasa siku zote mimi ni mtetezi wa wananchi.
Ncho. Ncho. Ncho.
Hata ile serikali iliyopita nilikuwa naongea.
Mhm.
Hata hii serikali imekuwa nikiongea, ni ile nilikuwa nikiongea kwa nyumba, kwa sababu governor ni rafiki yangu, naweza mpata, tunasemezana tukikunywa chai na
Ncho. Umwambie binafsi.
Direct kwa nyumba.
muelezea.
Ncho.
Mhm.
Lakini tulipopitana sasa sina ile nafasi ya kumueleza.
Ncho.
Sasa nikawa ninasikia mwananchi anasema nini.
Mhm.
Ni kweli.
Mimi mwenyewe natibiwa Kapenguria Referral Hospital.
Ehe.
Mhm.
Mara nyingine naenda hapo usiku, mara nyingine niko na ndugu yangu.
Mhm. Mhm.
So nikaenda nikaona hapana, mbona kuna shida hapa?
Mhm.
Ncho.
Naambiwa ende ununue dawa hata Panadol.
Mhm.
Painkiller sijui wapi. Asubuhi madaktari wakuja ile rounds yao, kweli wamejitolea, wako tayari kufanya kazi, ingawaje wana gloves.
Njo. Njo njo.
Wanazunguka wanakwambia kama una dawa, wanaenda kwa mtu mwingine.
Kweli.
Wanakwambia ukinunua dawa tuko tayari kukuhudumia.
Yaani umeenda kutafuta matibabu wanakuambia na dawa.
So nikajiuliza kama sasa mtu mwenye ana, mimi unajua naweza ambiwa uninunue dawa daily basis, naweza jaribu hata kama saa zingine county inakaanga vibaya, lakini naweza enda hata tumia title yangu nipate dawa.
Unaenda na ukakimbia. Na ukakimbia. Moja mbili tatu. It is true.
Na mwananchi ya kawaida yule hajulikani na mtu yoyote, nani atasaidie?
Ni kweli kabisa.
So nilipoona ni kama iko shida, nikasema hapana, wacha nifanye utafiti.
Njo. Njo.
Nikafanya wiki moja, nikaulizia Chapareria wapi, na tuka watu sasa, nikakuja Facebook live kwanza, nikaelezea hiyo story, nilipost, alafu nikakuja nikaelezea live.
Njo.
Watu wengi wakanipiga, wengine wakasema ni porojo, wengine wakaniunga. The following day nikarudia, watu wakasema kweli iko hii na hii na hii, lakini kuna wale ambao kazi yao tu ni kutetea, wakatetea na kutetea maovu.
Ni kweli. Njo. Na ni kweli. Ni kweli. Njo.
So nilipoona imefika hapo ikawa ngumu, nikajaribu kuongea kwa Facebook nione kama itasikika, kwa sababu niliona siku hizi tuko na watu wanakunywa pale residence chai, wanakula mpaka wamesahau kazi ya wananchi.
Njo. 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 Ah.
So nikasema labda nikiendelea kuongea hivi na niulizane na wao wanaweza ni downplay.
Njo.
So nikaendelea kuongea, na wakati niliendelea kuongea watu wananipigia simu.
Njo.
Simu nikapata kwamba niko nimeenda x-ray film, kweli hakuna hiyo x-ray film inapigwa picha, naendea daktari.
Hakuna. Film hakuna. Hey.
Nasikia hakuna mask, nasikia hakuna nini gloves, nasikia hakuna madawa.
Njo. Endea wapi?
So mimi mwenyewe nikasema, kwa sababu mimi nimepewa kazi yangu ni ya oversight, representation and legislation.
Ya kukuliza. Njo.
So nikaenda mwenyewe nikavaa mask yangu, kapiga Marvin vizuri, nikatembea pale, nikaona pharmacy mtu akienda hii hakuna, nikakaa nikaona sasa kama mtu anachunga mgonjwa, nikaona kumbe iko shida.
Njo. Kwa ya kuna kila kitu hakuna. Njo.
So nikaamua kuja sasa kuexplain vizuri, lakini watu wakanipinga.
Njo.
So watu walipoona nimechukua na uzito, wakawa wananipigia simu.
Wakasema tena. Njo. Mbona kweli?
Nikapigiwa simu na mtu, simjui. Kashika simu akaniambia mimi ni fulani wa fulani na nimekuwa Kapenguria.
Njo. Njo.
Nilikuwa na mtu yangu amezaa na alizaa kama masiku hajafika, mtoto akawekwa nursery. So akanipigia akaniambia, lakini jana corona imelipuka hospitali na hakuna mtu amesema. Akaniambia kuna wamama wa tisa walikuwa hapo ward 4 na wanakuja kunyonyesha watoto nursery wakirudi, na kuna wenye wanawachunga.
Njo. Njo.
Sasa hii wa tisa wamekuwa confirmed, wanane kwanza. Akasema wanane wamekuwa confirmed wako na COVID.
Njo.
Na wakati wamekuwa confirmed wako na COVID, wanahamishwa ward 7 kwa facility ambayo haiwezi ikawa na nursery.
Njo. Njo. Njo.
So walikuwa wanapewa watoto, anachukua watoto yake anaweka kwa leso, anafunga akielekea huko. So nikajiuliza COVID ni kitu mtu akiwa nayo aruhusiwe akutane na yule
Njo. Aja kwa.
Utapata.
aje akutana naye.
Njo.
So nikauliza hii ni mambo gani?
Njo.
Ikaniuma sana.
Njo.
Nikasikia wale tena walikuwa na wachunga, wamekuwa wakichunga hawa mama, walifukuzwa kwa hospitali wakaambiwa nyinyi muende nyumbani. Unajua mama kama ako na COVID na mtoto amezaliwa hajafika matarehe na unampea tu afunge kwa leso,
No, mzalia wa ni kweli. Apeleke mtoto aende kwa Chepkube.
aende hapo ward 7.
Hata Mungu afurahi.
Si akapelekwa tu ward 7. Sasa nikajiuliza pale hakuna ile nursery facility.
Njo. Njo.
Kwa sababu umemtoa nursery umempeleka hapo. Aya, huyu mama ako na COVID.
Njo.
Sasa huyu mtoto unahatarisha maisha yake zaidi kwa sababu ya vile yako.
Ya vilako.
So hiyo kitu iliniuma sana kama mzazi na vile vile kama kiongozi, nikasema lazima niulize maswali.
Njo. Njo. Njo.
Nikafanya utafiti kwamba nikaconfirm ni ukweli. Nikawangoja siku ya pili waseme kwa katika ile report ambayo huwa inatolewa on daily basis ya update ya corona.
Njo. Njo.
Hakuna. So nilipoandika Facebook na kuelezea hiyo maneno, baada ya siku the following day jioni nikaona wameupdate.
Njo.
Nikaenda mpaka huko nikachungulia ni kweli. Sasa nikaona hapa mahali imefika, lazima niulize maswali katika bunge.
Imekuwa mbaya. Njo kweli.
So I requested a statement, nika draft, nikapeleka katika bunge. Kuna process inapitia, wanaangalia kama ni wanadhibitisha kuwa kama iko na evidence.
Ama hapana.
So ikaenda hiyo process yote na ikawa approved.
Ikaonekana ni kweli.
So nikapeleka katika bunge kuuliza maswali.
Bunge. Njo.
Yes.
Na speaker vile vile kumbe wakati alikuwa katika radio moja akiojiwa na kuuliza maswali kuhusu mambo ya Kapenguria.
Njo. Njo. Njo.
So yeye pia alikuwa na hiyo uzito, na wiki kama moja iliyopita alikuwa ameeleza wale kamati ya afya ambayo iko katika bunge iende
Washughulike.
Wajiasilishe.
kuangalia, ijapokuwa kwamba hawakuwa wameregesha ile majibu na ile findings yao.
Majibu.
So mimi nikaweza kuuliza na speaker kwa haraka akaweza, kwa sababu nilipopeana niliomba kwamba nipate hata majibu, kwa sababu kuna period ya ukishauliza statement
Okay.
Lazima upate
inachukua some days ili kwamba irudishwe.
Yes.
So nikaomba speaker kwa sababu ya uzito ambayo iko, labda ijibiwe kwa haraka.
ya hii jambo
Okay.
So speaker akaweza kupeana ruling na akacommit katika committee assembly na akasema kwamba sasa hatua ichukuliwe kwamba wale wahusika waje waweze kufika katika bunge.
Wakuja jieleze.
So tulipoona kwamba kamati ya afya ikifika wanaweza kutudanganya waseme kuna shida hii na hii, ndio maana ya mambo ya fedha.
Na iko.
Tukauliza pia kamati ya afya ya fedha na kamati ya afya
Ya finance. Na afya.
Afya.
iweze kufika katika bunge.
Wote wawili.
Na walipofika wakafika vizuri, waziri wa afya na wa fedha walifika vizuri na timu yake yote, na chief officers na wale ambao wanahusika na kama director ya budget, wale technical staffs na watu wa procurement.
Ndio.
Mheshimiwa.
Lakini upande wa afya, chief officer mmoja akafika na tunakuwa na chief officers wawili, kuna medsup na kuna wale watu wa procurement. So walipofika, kitu ya kwanza niliuliza pia, kabla ya meeting kuendelea, nikaweza kuuliza mwenyekiti ambaye alikuwa anasimamia hiyo session, nikamwambia hakuna vile tutaweza kuendelea bila waziri.
Yes.
Waziri akasema sijui ameenda Eldoret, lakini uzuri chairman akatusaidia akaweza kukubali ile ombi, tukasema bila waziri na chief officer hatutaendelea. So chief officer wakaelezewa warudi, waende wakuje na medsup na watu wao wa procurement na vile vile waziri na chief officer mwingine. So walipofanya hivyo tukasuspend kikao kwa dakika 30. Baada ya 1 hour wakaingia na tukaresume.
Walitoka Eldoret na wanawa.
Si hapana, walikuwa within tu
30 minutes.
Oh, wakasema ile
ile uoga.
Walikuwa 30 minutes.
uoga.
Unajua ukishakosea, ukishajua
Hiyo na hiyo.
30 minutes.
umeshazembea kazini,
Unasema niko Rwanda.
Unasema niko Rwanda.
lazima utafute
Alafu wanasema kuja maneno kuna niko hapa chini. Unajua naye anakuwa mzuri. So wakafika.
Wakafika.
Wakafika na tukaanza kazi kuanzia mwendo wa saa 6 mchana mpaka saa 3 ya usiku.
Yes. Ya usiku.
Na ilikuwa moja kwa moja.
Njo.
Lakini kilichochochea ama kuchangia, nashukuru wananchi wetu wa West Pokot County kwa sababu pia wali raise ile alarm.
Njo.
So kutokana na ile public outcry ndio pia ilinichochea pia niangalie, na vile nilikwambia nimekuwa hospitali nikiona hii shida.
Njo.
So tukishirikiana hivyo kutatua shida itakuwa rahisi.
Okay.
Wai!
Mheshimiwa, ndio hii komiti imekuja.
Imekaa.
Imekaa.
Njoo.
Mkaanza kuuliza maswali.
Njoo.
Ikafika mahali ukauliza maswali ya kwako kwanza kabla hata wewe mwenyewe hujauliza, kuna wenye walikuwa wameuliza.
Njoo.
Ikafika kwa wewe. Kitu yenye niliuliza nikasikia ukauliza mambo ya billions venye sijui ilitumika aje, mambo si namna gani.
Njoo, njoo.
Ukauliza mambo ya ambulances, pikipiki, ukataka kama imeripeiwa, ukataka zile ticket time, driver mwenye anaendesha.
Iko.
But nikaona wanakuchenga chenga namna hii. What happened?
Hizo ambulance ziko zinafanya kazi. Unajua after all tulikaa mpaka saa 3.
Kabisa. Tulikaa mpaka saa 3.
Wakati nimeuliza maswali na wamejibu, wamesema hii iko hivi.
Njoo.
So niliwaeleza kwamba ili kwamba tuweze kudhibitisha, kwa sababu mimi nimetembea katika hiyo yards, ni vile tu baada ya hiyo statement ndio unaona ambulance imeanza zingine kuamshwa. So aliposema inafanya kazi, nikawaeleza kwamba tunataka kwa sababu ili kujua gari ya serikali iko katika kazi, work ticket ita prove kwamba leo tarehe fulani imeenda mahali fulani na imerudi, kuna vile inakuwa sign na driver ambayo ana sign.
Ndio kwamba inafanya. Anaendesha.
So nilipouliza hayo niliona kulikuwa na ukora ukora, na nilipouliza wakasema hatutaweza by the end of today, kwa sababu walianza kutuelezea paka magari ambayo hayako pale. Na nikasema sasa majibu mengine inatakana ijibiwe in writing ili kwamba kukuwe na proof. Na sasa hivi tunavyozungumza, ambulance kweli zimeanza kutembea mahali watu walikuwa wamezembea, wameanza kuamka, lakini bado baada ya hiyo ripoti kukamilika, kwa sababu kuna ripoti itaandikwa ambayo wiki ujao itaweza kuwa reported to the speaker katika chambers.
Ndio.
Yes.
So wakati watafanya hivyo ndio mimi pia nitauliza kwamba tukue supplied na documents ya payment zote, tukue supplied na hizo hiyo what tickets, na vile vile tujue kwa sababu gani gari ya ambulance ambayo inaokoa wagonjwa haifanyi, lakini hasa ambayo ni ya kubeba maiti inafanya.
Yes. Inafanya,
Sasa hapo tuna question hata imani ya wale ambao wanaongoza serikali hii, sababu ukoseshe hospitali madawa, Uhakikishe ambulance imezima kabisa haifanyi.
Yes.
Lakini us iko service iko sawa, insurance iko sawa na inatembea, na si moja ni mbili.
Hii imesimama.
Wewe uko na mpango gani na wananchi wa West Pokot County?
Asi imesimama vizuri.
Asi imesimama vizuri.
Ambulance
Ambulance iko na shida.
Why?
Kwa nini?
Mheshimiwa, nyinyi ndio mnakuanga wale wa kupitisha budget, sijui namna gani mnafanya namna gani. Mbona mngoje mpaka ambulance sikuishe ndio mufikie mahali hamupitishi asi mmesimamisha kabisa.
Ikufe haina nini ya mupitishi?
Unajua pesa zote tumeweza kuziweka. Na ni 1.5 billion 431 shillings. 431 shillings. Hiyo pesa yote kweli?
Njo.
Kuna ya mshahara tunajua.
Njo.
Kuna ya development tunajua.
Yes.
Kuna pesa tuliwekea wao zaidi ya milioni 24 ambayo ni ya kumaintain magari.
Njo. Njo.
Ya kumaintain magari, ya kufanya service na kuhakikisha iko hali shwari.
Yes.
Njo.
Hiyo pesa iko na mguu inatoka kwa account? Hapana. Kuna mtu lazima afanye requisition,
Anatoa.
Anafanya.
kuna approval ya mtu fulani lazima ifanyike.
Ifanyike.
Na sasa hiyo ndio tulikuwa nauliza, kwa sababu ukiniambia wewe ni mtu uko na gari na hii gari yako unaitumia, utaendesha kweli bila kufanya service na pesa ya service iko?
Njo. Njo. Hakuna.
Utaendesha utakosa kuweka insurance?
Hakuna.
Hakuna.
Sababu nilipouliza maswali hata niliona chief officer anasema tuko na gari namba fulani, service imeisha lakini tunatumia. So gari ikiisha service lazima ufanye service ndio isikufe. So kuna magari ingine hata ilikufa kitambo, ingine hata walituambia inatembea na haitembei, ndio tunataka documentation. Na unajua hii sasa mambo ya afya, hata nilikuwa nimesema hivi, sababu sisi ndio waanzilishi wa hii serikali.
Njo.
Na sijui kama wale wanaendesha serikali labda wameingiwa na mapepo ama wamerukwa na akili. Kwa nini unipee mbegu kikombe moja ya kupanda mahindi?
Okay.
Kwa nini unipee mbuzi ama unipee ng'ombe ama ndume na nikose afya?
Ndume.
Kazi bure.
Sitakufa niwache hivi vitu yote.
Acha hapo mahindi kikombe moja.
Afadhali ile pesa ya mbegu kikombe moja iachwe.
Watu wale wamebaki watakula.
Haya, tuwache hii mambo ya mang'ombe ng'ombe hii. Tuwache hii mambo ya makuku kuku, kwa sababu hata kuku
Unaweza jinunulia.
Unaweza jinunulia.
inaweza jinunulia. Alafu madawa tuweke hospitali yetu vizuri.
Washughulike na elimu na health.
Mtu akikuwa na shida ya kuzaa anaenda kuzaa vizuri. Mtu akiwa na shida ya kuvunjika mkono anapata x-ray film pale. Lakini shida ni kwamba tulikuja kugundua iko shida mahali hapa.
Hiyo shida ndio tunataka kusikia kwa sababu
Tulikuwa nafikiria Fuliza ni kwa ile M-Pesa yako unatumia.
Yeah, iko.
Lakini kumbe Fuliza imefika paka kwa serikali. Sasa sijui wanacheza aje kwa sababu hivi sasa ninaona hatua ambayo tutachukua sasa ni kuandikia barua DCI, EACC wafanye uchunguzi kwa sababu kuna pesa inaitwa FIF ambayo na tulitengenezea bill ambayo ni revenue inachukuliwa katika hospitali.
Njo.
Yes.
Alafu sheria iko kwamba itumike kununua vitu ambayo ni ya muhimu katika hospitali ambayo inahitajika, ambayo haistahili kukosa. Tuko na scenario ambayo pesa kama hiyo ilitoka kwa account ya kwa sababu kila sub county, kama Kapenguria Referral iko na account yake, zile sub county hospital ziko nazo.
Njo.
Ilitoka kwa hiyo account na ikaenda kwa account ya mtu.
Kwa hiyo
Hey.
So unaona issues kama hizo.
Iko.
Na hizi pesa ziko, mbona gloves ikosekane kweli?
Kweli.
Jameni.
Hata kama ni kufuliza, hauwezi kufuliza mpaka gloves ambayo mama anatumiwa kusaidiwa kuzaa katika maternity.
So
Mheshimiwa, na unajua venye uchungu hata kukosa tissue ni venye ni uchungu.
Ni shida.
Na mheshimiwa, mimi nafikiria labda kwa nini msipatie professor nafasi?
Yes.
Kwa sababu he's a professor of mathematician.
Kabisa.
He's a meticulous. Kwa nini unaona kama Yaralima out ameweka hapo Orengo?
Unajua, You see, you cannot tell me that you are a professor when you reshuffle a person from the Ministry of Health who is a doctor by professional.
Hiyo ni hesabu. Njo. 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 Okay.
Then you bring a secondary teacher to be in charge of Health department.
Teacher health.
Lakini si huyu daktari mwalimu ndiye alimfundisha.
No.
Hapo ni sasa afundishe wagonjwa hapo njo wewe acha mchezo wewe.
You see, kuna vitu ingine as a professor you need also to work as a professional.
So, hiyo hesabu hapo. Njo.
Alafu utoe daktari, uweke mwalimu.
Na unajua utoe daktari, uweke mwalimu ya secondary ambaye amezoea mambo ya machoka na kuongea na wanafunzi.
Alafu daktari upeleke
Alafu daktari umtoe sasa, umempeleka hata Hatujui sasa vizuri, hata haijulikani vizuri,
Ndio haijulikani.
Haijulikani yako wapi.
Ajenge barabara.
Ati sijui ni michezo. Sasa
Daktari.
Daktari anaenda mchezo tena kwa afya.
unajua tuliona hii jina profesa sio profesa, ni pro pesa.
Ndio. Oh.
Yaani pro pesa.
Oh. Pesa.
Vitu vimeanza kubadilika.
Sisi Wapokot tunasema porei pesa.
Oh.
Yaani anauma pesa.
Pesa.
So kwa sababu ukileta mtu mwenye haelewi finance, ndio umwambie fanya hii, fanya hii, fanya hii.
Utamkoroga.
Hata utakuwa unamwambia chota hii pesa wewe kwa akaunti yangu, lakini haelewi.
Haelewi.
So hiyo ndio intention. Na ukiangalia shida kubwa sana yenye tumekuja kugundua ni kwamba simu, yani wanataka watu ambao wanakuwa control kama remote. Yani Alpha Mash uko kwa ofisi, lakini unashika mshahara.
Ndio.
Hii mawaziri wako na taabu hata saa ingine ndio unaona tu laumu hao.
Ndio.
Yani ni suti wako naye na mshahara. Lakini power siko na mtu mwingine.
Na mimi nauliza Mheshimiwa Waziri.
Yes.
Kwa hii maneno yote yenye tumeongea hapa katikati nini? Hakuna siku profesa ashakupigia simu za kijana yangu. Hapo mwenye unakanyaga toka, toka nje,
Wacha ishe.
Unajua alijaribu, lakini mimi ni mtu wa msimamo.
achana na mimi. Njoo. Njoo.
Mimi ni mtu wa msimamo.
Njoo.
Ukiona ile wakati nilikuwa napinga Kachapin nilikufa mpaka mwisho, nikasema wacha tupite na profesa. Hata Kachapin aliponieleza jaribu kama familia tulikutana katika kikao fulani ya family.
Lakini
Wakati tulikuwa tumezika dada ya mama yangu fulani. Kamwambia mahali imefika mimi nimeamua hivi.
Ni lazima nisimame kwa kweli.
Wacha nipite na profesa ama nianguke na profesa. Na tukaheshimiana hivyo.
Ni kweli.
Sasa mimi profesa ananijua mimi ni mtu wa msimamo, sio wa kurudi nyuma.
Oh.
So tulipoendelea kukosana na kumuulizanga maswali, unajua hii kiti tuliomba ya mwaka 5.
Ni kweli.
Sababu mimi nilikuwa wale ambao tulikuwa naomba kura.
Ni kweli.
Tuliomba mwaka 5. Lakini yeye anasema ako 50 years. Sisi hatukuambia wananchi jamaa ako 50 years. Sasa hii 50 years ametoa wapi?
Hii zero ni zero was silent.
Amepata pesa kidogo, amepata pesa kidogo, amefuliza na kadi kidogo, kichwa imefura, sasa haoni wananchi.
Silent ilikuwa.
Unajua pesa inafurisha mpaka kichwa.
Hey, mheshimiwa unaambia mheshimiwa mwenzako hivyo.
Hapana, you see, unajua wacha nikwambie kikatiba governor anakaa miaka 10.
Mheshimiwa. Gavana alikukosea.
Lakini ukisema hii kiti sikae sitoke na hii kiti niko miaka 50. Hii kiti si ya mama yako, si ni kweli? Na tuliambiwa Sisi tulisema.
Hiyo sisi tumesema.
Okay.
Si nyinyi mmesema.
Sisi Ni kweli, ni kweli.
Hii kiti si ya mama yako. Hii kiti ni ukuje uongee na Alpha Mash. Kama mimi sasa Alpha Mash nitakwambia iko hii kiti mimi natafuta hapa na wewe unajua, nitakuja nikuombe kura.
Njoo. Ni kweli.
Sitakwambia ati hii kiti nataka mwaka 50.
Ni kweli.
Nitakwambia nipatie mwaka 5
Ndio,
Nianzishe.
alafu nibambane ikikuwa sawa.
50 kuongeza kwa miaka Hii jamaa atakuwa amezeeka, amekufa
Kwa miaka yangu si
Hata huyu mtu anasema anakaa miaka 50,
kitambo.
Hawezi fikisha huko.
ako na za kama 60 years. 60 years plus 50 110.
Hawezi fikisha huko.
Ai, hata huko ndugu yangu hata ni
Ni ngumu
Amuko mnaona ni joko si anasema?
pombe ya Mungu. Si jokes kwa sababu wamesema hata hii kiti sitoki. Sasa tunashangaa hii kiti hautoki aje? Sasa
Na asipotoka wacha niulize na.
Atatoka. Sababu mimi naweza kosa kujua. Naweza kosa kujua mwenye atakuwa governor ya county.
Ndio.
Lakini nimeshajua kwamba kuna jamaa moja hawezi kuwa governor ya county hii na si mwingine ni professor.
Hawezi kuwa.
Hawezi kuwa governor tena.
Uko sure kabisa hawezi kuwa kabisa?
Niko very sure kwa sababu
Na venye amelipia watu basari, anapeana mbegu, anapeana ng'ombe.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Ile imejaribu kufika nyumbani ni basari.
Ni kweli.
Na hii basari hata mimi nashangaa saa zingine. Unajua mimi sasa nilikuwa mwenye hii serikali. Saa zile profesa aliita ma MCAs wote tukakaa kwa meza, tukapanga. Akasema anataka basari aongeze. Na unajua ni mtu wa mahesabu.
Ni kweli.
So nilipoona wale ma MCA elected 20, unajua tuko 13 wale nominated.
Nominated.
Wakapigiwa mahesabu na washiki. Lakini kwa sababu mimi niko kwa serikali nikasema sitawasaidia hao watu.
Usisaidia. Wacha kila mtu ajifikirie. Hii ni wakati
Wakapigiwa mahesabu wakaambia hii basari mniachie yote.
Ndio.
Lakini kuna ward fund ambayo ni 28 million. Akasema hii milioni 8 mimi nachukua. Ushawahi sikia governor akisema akienda ku launch basari anasema ati hii basari kuna milioni 8 ya MCA yenu?
Hakuna.
Si anasema yeye ndiye amepeana.
Ni kweli.
Lakini kuna milioni 8 ya ma MCAs ilichukuliwa iko hapo ndani ambayo ilikuwa ya basari na pia wakabakishiwa 20.
Iko hapo ndani.
Sasa hiyo ni kuua ward ama ni kusongesha?
Ah, umeua.
Haya, hii pesa ungepea hata MCA akule credit kwa sababu kuna milioni yake ngapi ndani? 8. Lakini sasa wewe unachukua yote, hiyo ni ubinafsi aina gani?
Nataka kule mwenyewe.
Na hii ma MCA walizubaa. Wakati wameshajua, washakubaliana naye, basari imeenda nyumbani.
Hesabu ilikuwa Yaani Yeah.
Na ujue basari ni 400 million basi tuseme. Lakini pesa ambayo tunapata kaunti hii saa hizi ni 5 ni 6.5 billion.
Ndio.
Tunaelekea bilioni ngapi? 7. Sasa Kwa bilioni 7 tuchukue milioni 500 basi tuweke bursary.
Mhm.
Hii ingine umefuliza imeenda wapi? Kwani ni nini ingine? Wewe Alfamashi umepata ng'ombe?
Ba ng'ombe gani? Mimi sijapata ng'ombe.
Haujapata ng'ombe. Marango umepata ng'ombe?
Hata kuku sijapata.
Hata kuku hujapata.
Hata lilia kuku umepata.
Sasa sasa
Hata kuku.
Njoo.
sasa hii ng'ombe mnasema iko wapi? Haya, hii kuku kwa sababu wewe ni profesa.
Njoo.
Unajua kuku ya ambayo ni improved kienyeji, tunaweka madawa vizuri, tunaweka chakula vizuri.
Njoo. Inakula vizuri. Kuna chakula ya kununuliwa.
Inataka stima, joto.
Lakini sasa mama ya Kitala Kapel hajui mambo ya kuku ati inataka ile bulb ya joto, hajui inataka vaccine,
Namuona.
Baby care.
hajui inataka chakula mzuri, hajui inataka maji ambayo
In fact nilitembea huko ndani nikapata Wapokot kuku inalala juu ya miti.
silikufa sote. Haya, sasa hizi ni delicate, ni mwezi moja.
Sasa njoo, njoo.
Kuku ya mwezi moja bado tunakuwa tunawashia ile bulb.
Bado ni kweli.
Tunapea maji, tunapea vaccines, kila kitu inaangaliwa na kuna ration ya chakula.
Dawa nini?
Ile kwa siku inastahili kule kiwango fulani.
Njoo.
Huyu hajui, akifungua tunaweka hapo nje, hiyo inakufa.
Kabisa.
Mheshimiwa, niko na swali sasa.
Umejenga hii county ama umeharibu hii county?
Mheshimiwa, niko na swali.
Tumalize.
Wewe na Mheshimiwa Benja.
Yes.
Mlikuwa mpatani kabisa. Sasa saizi juu wewe pia unang'ang'ana na hii serikali yenye iko, hamwendi kamba moja. Je, umeungana na Benja ama pia mmejambu sana pale kwa bunge?
Ama juzi mmemuruka mmemjambo.
Unajua Benja ni rafiki yangu. Na ni mtu ni MCA ambaye amechaguliwa na wananchi. Na kama sitamheshimu,
Ndio tafute maji ya kunywa.
lazima niheshimu wale wananchi walimchagua.
Okay.
So ni mtu mimi namheshimu, ni mtu rafiki yangu.
Yes.
Na msijua mpeleke wapi.
Na kando na kwamba hako nyumba yake, mimi niko nyumba yangu, kuna mahali tunaweza patana kuulizana maswali ama tunaweza uliza swali ambayo inaweza ikafanana kidogo.
Njoo. Njoo.
Okay.
Lakini sitaki kusema ya mtu mimi sana, mimi labda niseme yangu.
Atakisema tutamutafuta.
Lakini ile mimi najua ni kiongozi ambaye alichaguliwa, ni MCA wangu na namheshimu kwa sababu viongozi wote wanatoka kwa Mungu
Tuseme sasa unaheshimu Benja.
Njoo.
na heshima hata
Na alisema shati yake atapeleka kwa Mungu.
Sasa wewe Marango, acha hiyo.
ya na shati yake mahali iko, shati yake mahali iko.
Mungu ako na shida mingi, Mungu ako na shughuli ya kushughulikia watu wa mama wanaomba wana watoto. Ona wewe Mungu apeleke shati, Mungu ashughulike shati ya Benja.
Lakini kwa hiyo mambo ya mashati hiyo tutaongea siku ingine, isipokuwa sometimes unaangalia mahali huko, ukizua unazua wapi.
Sasa yeye ache. Njoo.
Okay.
Ndio yeye alizua mahali ni protected area,
Mheshimiwa.
Mimi nasema kama mlango uko wazi.
hata ukipigwa hakuna mahali utaenda.
Mheshimiwa, swali ya mwisho tukuache uende kwa sababu time imekwenda.
Njoo.
2022 ndio hii hapa mbele.
Yeah.
Yes.
Ah, tunaiona. Tunaiona.
Unaenda kuisimama, na kama unaenda kuisimama pengine ni kwa chama gani?
Na pia hiyo swali unaweza jibu ama ukakosa kujibu. Njoo.
Chama changu huwezi ukauliza chama changu sababu chama changu ni chama cha KANU.
Kabisa.
KANU bado ingali West Pokot.
Bado tunatingisha. KANU iko West Pokot na nikwambie
Kidole.
Mheshimiwa, KANU iko wapi?
sasa nisikize.
Siko West Pokot, kwani uenda na West Pokot wapi?
KANU hiko na this time we are very serious as a party.
Njoo.
Sababu we are going to have a presidential candidate who is my party chairman, His Excellency Senator Gideon Moi, and he is going to be the fifth president of the Republic of Kenya.
The president.
Okay.
Here at county level, now
Hiyo ndio sasa tuko kwa sababu Lonyangapuo
Hapo kwa county level.
we are very serious.
bado ako county, ako KANU.
The way we did in 2013, after Kachapin ditched us as a party and joined Jubilee, we went back, we organized ourselves, we came up again with the governor Professor Lonyangapuo, tukanyorosha mtu.
We are going to resume. Mkuje na mbwembwe tena.
Now tumejipanga, tumekuja na KANU, lakini ni third force.
Refreshment.
Yani inaitwa third force.
Hii.
Unajua first force ilikuwa ya Kachapin, second force ikawa ni ya Lonyangapuo, ambaye saa hii imekwisha. Hiyo ni kitu imeisha, haina maana. Sasa saa hizi tuko na third force ambayo senator wetu, kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu, senator wetu flag bearer atakuwa Mheshimiwa Poghisio ambaye ni the leader of majority katika bunge, huyo ni senator.
Okay. Senator.
Ukikuja hapa chini katika women rep, tuko na mama anaitwa Catherine Mukenyanga ambaye ni speaker wa bunge. Hapa katikati sasa kiti ya ugavana tuko na jamaa ambaye alisema mimi siwezi kuiba mali ya Wapokot, mimi siwezi kubali kuhangaishwa na kuiba mali ambayo tulikuwa tumekubaliana kwamba ifanyie wananchi kazi. Akasema kama ni hiyo, wacha mimi nikae kando. Ikasumbuana kidogo, akasema wacha niende kitu inaitwa sakasi. Sisi Wapokot tunasema sakasi. Kaenda kutafuta Na mara mingi tumekuwa na nyinyi mnaona tukilaunch equipments worth 200 million Kenya shillings ambayo iko Kapenguria hospitali.
Ambazo mmeweka kwa store. Sasa hivi mmeweka kwa store.
Hiyo vitanda unaonanga electric beds zile zinatumika katika ICU na zile zinatumika katika vyumba vya upasuaji.
Hizo ni zake.
Na vile vile maternity, ukienda maternity zile vitanda mzuri ilitoka kwake.
Huyu nani unaongelea?
Na kuna equipments kama za CT scan.
Huyo ndio gavana
Huyo
Nani huyo?
2022 third force.
sasa si mwingine bali ni naibu wa gavana katika kaunti hii ya Pokot, anaitwa Daktari Nicholas Owon Atudonya kama gavana wa
Third force. Yeye ndiye atasimama West Pokot.
West Pokot.
chama cha KANU. Na ujue kama huyu unajua ni za neurosurgeon ambaye anaweza pasua kichwa Marango aweke kwa meza,
Njoo. Hiyo
Okay, haina shida.
atoe kasoro yote, arudishe na aweke, na
apasue kwa sasa, hiyo apasue. Apasue huyo ako na kasoro.
Haina shida, bora kama hata iba kidney yangu.
Marango bado aendelee na comedy, na Marango aendelee kufanya kazi.
Kama hata iba kidney.
So kama ameweza shughulikia mzungu namna hiyo kwa hiyo miaka zote, hapa West Pokot sisi ni nani tusimwamini?
Na Kachapin mnamweka wapi?
Kachapin ni rafiki yetu na ni mtu ambaye tunamheshimu kwa sababu sisi tulipiga yeye sana. Lakini kumbe unajua Mungu anafanyanga mambo kwa ajabu sana.
Ni kweli.
Kama profesa angeanguka 2017, Wakenya na wananchi wa West Pokot wangejilaumu sana, wangesema tulitupa mtu ya maana. Lakini sasa aliwekwa katika mizani. Kwa bahati nzuri akawa gavana. Lakini hivi sasa amesuasua, ameboronga, amevurunda na amekwisha na ameonekana kwamba hata saa hizi huwezi compare development record ya Kachapin na ya profesa.
Aya.
Sababu kuna majumba alijenga, kuna ile county assembly ilijengwa wakati wake, kuna hiyo ofisi ambayo hata ambayo Lonyangapuo ameshindwa kumaliza hapa ilijengwa wakati wake, kuna ile hoteli ilikuwa inajengwa pale hapo
Hapa kwa mlima
Huko chini kwa mteremko.
Kokoch,
Imekataa kumalizika.
Ukiangalia offices ambazo ziko Kapenguria, kuna hiyo Lance ilijengwa, kuna hapo hata residence ilijengwa.
Haijaishwa, haishi. Haishi.
Kama angekuwa labda angemaliza, tunaweza uliza hii, kuna madispensary alijenga, inaweza semekana.
Simekwama.
Lakini profesa, kenye tunaweza sema tu ni mambo ya kuku na kuku, baada ya mwaka 5 utaona hata miaka 2 tunaweza sema ng'ombe na maybe bursary. Ni nini mpya Lonyangapuo amejenga? Hii town hii ma containers, na hii containers ameleta, amefukuza maskini wote kwa barabara, ati mko kwa barabara, na yeye ameenda kujenga kwa barabara. Mahali hiyo containers iko, wameinvest more than 50 million ya county, lakini imewekwa kwa barabara.
Unatoa mtu hata kwa barabara, unaweka kwa barabara.
Mheshimiwa, hizi containers umesema wamejenga, wameweka kwa barabara na walitoa watu kwa barabara.
Unajua kwanza, wewe umeenda umetoa watu, ulisema wako kwa barabara, wako kwa road reserve.
Kabisa.
Wewe sio mtu wa Kenya. Ukafukuza wamama wenye walikuwa wanauza mboga. Tena sasa hivi iko COVID. Badala ya kungojea COVID iishe, hata at least wamama wauze mboga nini, wauze nyanya yao, kitunguu, wasaidike.
Njoo.
Yes.
Wewe umeambiwa tokeni mko kwa barabara. Halafu kwa sababu uko na tamaa ya labda kujenga, unajua contracts, unajua mambo ya makickback na nini.
Siko.
So kwa sababu ya umepata pesa ya World Bank na makickback, unakuja tena kujenga na pesa ya umma kwa barabara zaidi ya 50 million. Wewe ukiangalia macontainer imewekwa hapo, si ni barabara? Sababu highway ikikuja kupanua ikuwe two way, hiyo makabro zinachotwa, hiyo macontainers zinachotwa.
Ni barabara.
Na hizi macontainers umetuambia ni contractor ameleta. Lakini hii macontainer ni ile ambayo deputy governor alikuwa analeta naye mizigo kutoka wapi?
Sikibaki hapa.
Zikibaki hapa. Zile zinatoka naye Amerika vizigo na mavitanda. Sasa umepewa contractor, umefanya mambo yako vile unajua.
Umefanya
Sasa hiyo highway ikikuja itaondoa.
Njoo. Itaondoa.
Okay.
Na umeshaondoa mama wenye walikuwa wanauza mboga, sasa hivi wako wapi? Na unajua mama wengi pale Jacaranda kuna wamama wajane walikuwa wanauza mahindi yao, umeondoa hawa mpaka sasa hujaweka kitu. Na ujue mjane akilia ni hatari sana.
Mbaya.
Sana.
Hata ukiona baada ya hiyo visanga ya kubomoa vitu ya watu, mliona ile shida ilitokezea. Yaani kiboko ya Mungu ilishuka. Sasa Mungu baada atatutumia kunyorosha hiyo jamaa.
Mungu ndo mume wa wajane.
Mume wa wajane.
Kweli.
Na machozi ya wajane na yatima, ukisoma Biblia vile inasema, uchunge wasilie kwa sababu wakilia, mimi Mungu nitajilipizia kisasi kwa haraka.
Haiendingi bure.
Sasa hiyo mambo ya macontainer hiyo ni miss kwanza. Ndio nilikwambia jamaa si professor, ni pro pesa. Yaani ni pro pesa. Yaani anataka tu mahali kuna pesa.
Mheshimiwa, 2022 utasimama?
2022, you see politics ukishaingia kutoka ni ngumu.
Kweli.
Na kama unavyonijua mimi, kwa ile muda mfupi nimekuwa kwa siasa.
Ndio.
Na kile kiliniingisha siasa ni kutetea wananchi. Hata hii uliona mambo ya wakati ya pressure na Kapedo ilikuwa, uliona mambo ya hospitali ilikuwa shida, nikapiga kelele na nikasikizwa. Unajua mimi nasikizwa mara mingi kwa sababu mambo yangu mingi ni ukweli. Na najua mahali pa kugonga na siogopangi mtu. Mimi Siogopi mtu as long as nimefanya kile najua ni haki mbele ya Mungu. Sina wasiwasi.
Kabisa.
Sasa mimi 2022
Uko kwa siasa.
Tutakuwa hapa kwa siasa, sitatoka hii siasa.
Okay.
Sitatoka hii siasa, niko. Na wale walikuwa nafikiria siko, wajue niko area. Na mimi najua kungoga hii ngoma. Hii ngoma wale wadosi ni nyinyi ambao kina Alpha Mash, Mama Mboga, hii watu wa bodaboda, hawa wakulima, wamama wetu hawa ambao tunatembeanga nao kwa silk tukifanya moja mbili tatu, wao ndio watasema.
Yes. Okay.
Nitawaambia kwa sababu mimi nitajiweka mizani pia na wengine.
Kabisa.
Alafu wakisema sawa, si ni sawa nakuja kuchapa kazi.
Ni sawa.
Lakini wakisema si hivyo, bado maisha itaendelea.
Kabisa.
Sababu mimi ni mtu naelewa siasa vile kunaenda.
Okay.
Siasa ukiingia tu ni sawa tu na football. Lakini football ni afadhali kunaweza kuwa na draw. Na mimi naonanga draw kwa politics you vie uanguke upate kitu mahali.
Ni kweli.
Hiyo ni watu wengi wanaingianga nayo. Lakini mimi naingia hapa kuja kubadilisha maneno.
Okay.
Yeah.
Kabisa.
So, niko area na tutatembea barabara moja tuone vile tutapanga hii maneno.
Okay.
Na tunapanga kuanzia hapa kuelekea juu.
Njoo. Mtazamaji. Njoo hivi ameeleza. Hii ni frying pan, tuseme vile iko. Bila uoga, bila tatizo tunaikaranga because ni chakula. Ukikaranga chakula harufu itaenda hata kama ni jirani. Hata kama amelala njaa, atajua ni omena, atajua ni omena. Na hii ndio show. Amekuwa Mheshimiwa Ozil, naitwa The Lost Masai, Papa Tabangei.
Unaniita Marango Kisito Macho, ukiniita Marash bado ndaitika.
Ozil Kasheusheu na ndo spana namba 17 ya Third Force. Yani tunabadilisha mambo.
Kapenguria West Pokot.
Yes.
Fantastic.
Kusema leo umeniguza roho, hata sikae na examen bo. Basi toto shika hizi mado, siku hizi nimegrow, ugala binigo. Najidai dai mimi na wewe, sitakuacha nyuma tukigo. Kama ni bizi tutapiga mo, kama ni fisi watu peka.